Serikali ndio ilikuwa ya kwanza kutuonyesha ukabila hapa Kenya. Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuna wakati alikuwa anasimama anasema mtu yeyote mwenye hana share kwa hii serikali apotelee mbali. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu mwenye aliniumba na akaumba Rigathi Gachagua, Roho Mtakatifu amtembelee, hiyo roho pepo chafu itoke kwake, kwa sababu sisi wote ni wa Kenya. Niende nigusie maneno ya President Mheshimiwa Samoei Ruto. Kwa kweli tunajua yeye ni president kwa sababu yeye ndiye ako wapi? State House. Na yeye ndio president wetu. Lakini nataka nimwambie kikatiba yeye ndio president. Kwa majukumu tumeona hajatekeleza majukumu yale president anastahili kutekeleza kama president wa Jamhuri la Kenya. Kwa hivyo nataka nimwambie Mr. President, wewe ni Mkenya vile mimi niko Mkenya. Ile kitu umenishinda ni vile uko na uongozi. Uko State House, wewe ndio president wetu. Mimi nataka nikuambie kutoka hapa Jeevanjee, kidogo tu kuna watu wanakukosea heshima, na hawa watu ni wale ambayo unaitanga advisor wako, kwa sababu mambo unafanya inaonekana hiyo advice wanakupea inakupoteza. Mimi nataka nikuambie Mr. President, na mimi naongeanga hiyo kitu kila siku. Kumbuka mahali mvua ilianza kukunyeshea wewe kama president, kwa sababu umeongea mengi zaidi kuliko yale unafanya. Ninakuomba uongee machache yale unaweza fanya kuliko kuongea mengi yale ambayo hutaweza kufanya. Jana niliona pale kuna mbunge kiongozi mwenye alikufa hii Kenya. Mimi naomba Mwenyezi Mungu awarehemu ile familia na Mungu amlaze mahali pema, kwa sababu huyu ni kiongozi mwenye alikufa jana. Niliona yale mambo yalikuwa yanaongelewa kule kwa mazishi ya ule mbunge mwenye alikufa. Hata mimi nilishangaa jana, kwa sababu nilikuwa very keen wakati ulikuwa uliingia president, nione kama utatimiza yale mambo ulikuwa unaongea. Kuna mazishi ilikuwa ya Mama Mukami, bibi ya Dedan Kimathi. Wewe ulihudhuria hiyo matanga na uliahidi wa Kikuyu mambo mingi sana. Mimi nilikuwa nafikiri hiyo yote ulifanya wakati huo ikaisha. Jana ndio niliona senator anasema kumbe hujaifanya yale uliwaambia. Mimi naomba Mwenyezi Mungu akutumie Roho Mtakatifu uweze kukamilisha yale mambo uliwaambia. Nikimalizia, mimi nataka niambie hawa watu wa United Opposition, kwa saa hii macho yote na matumaini yote ya Wakenya iko mbele zenu. Mimi nataka niwaambie, kama hamtaweza kutupatia mwongozo mwema, ile tutaweza kuwa na matumaini zaidi. Yale matumaini mengi yamedidimia kwa sababu Mheshimiwa Ruto hajaweza fanya. Mkituahidi kutufanyia kazi, msikuwe na midomo miwili, mkwe muongee kitu ile mnajua mtaweza fanyia wananchi wa Kenya. Na mimi nataka niambie ndugu zangu kutoka Nyanza, kwa sababu mimi nimetoka Nyanza. Ile najua ile machungu mko nayo kidogo ni kwa sababu mnachukia mtu mmoja anaitwa Munyoro. Na mimi nataka wewe kiongozi mwenye ametoka kule Nyanza, kwa sababu wewe ni kiongozi, mtu yeyote hapa ni kiongozi. Fikiria mara mbili, kwa sababu kuna wakati Baba Raila Amolo Odinga alikuwa amesimama na Wakenya hii miaka yote akisema anatupeleka Kanani. Saa hii mnakuja Na njia nyingine ya mkato ya kusema mnaelekea Singapore. Na hiyo Singapore, mimi nataka niwaulize, ni ile ya ukweli ya baba ama ni hii ya kina Power Mzee Jaramogi nini Oburu Odinga?
Tunapitia Canaan tukienda Singapore.
Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, mimi nilikuwa mfuasi wa Raila Amolo Odinga miaka mingi. Nimempigia kura 2007, nilipiga kura. 2013 nilimpigia kura. 2017 nilimpigia kura. 2022 nimempigia kura. Kwa sababu alikuwa na nia ya kukomboa Kenya kutoka mahali tuko kuenda level nyingine. Kwa hivyo nataka niwaambie ndugu zangu, tuache maneno ya hasira, tuangalie Kenya yetu iende mbele, kwa sababu saa hii tuko na uongozi mbaya. Kuna kitu moja naona kwa ODM inaendelea saa hii, na 100% ODM imepangwa. Si ati imejipanga, imepangwa. Kwa sababu nimeona vile imepangwa, hata hao watashangaa vile imepangwa. Kwa sababu Gesa Mili Odhiambo amesema Mheshimiwa Raymond Omolo ndiye anaenda kucontrol UDA. Na hii mnasema mnataka power ya Raila Amolo Odinga iko wapi? Iko wapi? Na nimeona list ya viongozi wote wa UDA wenye wanaenda kusimama viti kule. Mimi nataka niwaambie, ODM yenye tunajua ni ODM yanaongozwa na ile mtu ako na roho ya Raila Amolo Odinga mwenye anaitwa Sifuna, na mupende msipende, lazima hiyo dawa mtakunywa hata ikiwa kali. Kwa sababu hakuna haja hasa tuache kupembelezana hapa. ODM ya Raila Amolo Odinga mtu mwenye ako nayo ni Sifuna. ODM ya kina Gladys Wanga, ya kina Junet Mohamed, na mnajua vizuri Junet Mohamed sio mtu wa ODM, ile ni kudandia, alikuwa amedandia tu. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wana ODM mahali popote wako, this is our time now. Tuliclaim ile maneno, ile roho ya Raila Amolo Odinga isimame, tuione, na tumeona mtu ako nayo ni Edwin Sifuna.
Sisi ndio Sifuna.
Kwa hivyo nataka tuombe mandugu zangu kutoka Nyanza. Nilizungumza hapa nikasema in terms of economy Wakisii wako namba 2, kwa sababu mimi najivunia niko namba 2. Na tulikuwa tunaargue ile kitu ambayo ina make sense. Walikuwa wanatuambia hao wako na ndege, mimi nikawaambia wanapandanga enda kuenda kwao, enda coach wakienda nyumbani. Tukakubaliana hilo. Lakini mimi nataka niwaambie hiyo hasira wako nayo kwa sababu ya kusema hatuwezi mwezi support Matiang'i kwa sababu anatoka Nyanza, kwa sababu anasapotiwa na mtu anatoka Mount Kenya. Hiyo nasema hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Na mimi lazima raundi niende milimani niwaombe ndio tuende njia moja. Asanteni sana, mbarikiwe.